In the house is Grace Wamboi Odongo. Karibu sana mami kwa studio.
Asante sana.
Wow. Umekuwa famous. Tuliweza kuona kwa habari kwamba the following day baada ya kushambuliwa katika hoteli ya Dusit, uliamka na kuamua kwamba afisa wa polisi hawatakaa njaa.
Sikuamua kesho yake, niliamua tu masaa kidogo baada ya hiyo, kwa maana nilijua kitu kama saa 10 kati nilisikia mteja wangu mmoja akisema TV ifunguliwe, kuna breaking news.
Okay. Ndio.
Na wakati niliona ni jirani wetu, singeweza kukaa kuangalia kwa TV.
Okay. Okay.
Nikaamua kwenda kanisani, kwa maana mimi napenda kanisa.
Okay.
Baada ya misa ndio tulisimama nje na priest na wazee wengine wa kanisa, na tukaulizana ni nini tunaweza saidia.
Yes.
Tukaelewana tunaweza kuwasaidia na chai, sababu sasa ilikuwa inaenda saa 1.
Ndio.
Nikarudi kwa nyumba, nikafikiria chai hapo nitafikaje. Nikapigia kijana mmoja nilijua polisi, sababu mimi ni jirani hapo tu karibu na polisi,
Okay. Okay. Karibu na Dusit.
karibu na Kileleshwa police station.
Okay, okay.
So akaniambia, mimi madam, siku hizi niko Turkana, lakini nitakupa namba ya mwenye ako hapo.
Okay.
Akanipa, naye nikamwambia ningependa kuongea na OCS lakini sina namba yake.
Okay.
Akaniambia nakutumia.
Okay.
Akanitumia, nikapigia bwana OCS, nikamwambia kwa yale yenye inafanyika ningesema pole, lakini ni kama inawezekana naweza kuletea wenye wako huko chai, sababu ni usiku na kuna baridi.
Ndio.
Kaniambia ni sawa, fanya hivi, leta kwa police station.
Yes.
So mimi nikaanza kutayarisha chai, lakini kitabu nimalize, akaniambia leta pale kwa junction, kwa mataa, pale karibu na Prime Bank.
Okay.
So nikafika hapo Prime Bank, wakakunywa chai. Bwana OCS mwenyewe akaniambia tuingie huko ndani kwa sababu kuna wengi sana huko wangependa kunywa hiyo chai. Kaingia kwa gari yangu tukaingia huko, lakini chai ilikuwa kidogo.
Okay.
Nikarudia nikatengeneza chai tena, nikarudi saa 4. Wakati huo tukaenda na mzee mwingine kutoka kwa kanisa, naitwa Mr. Muriuki, ndio chairman wa kanisa yetu Holy Trinity Church.
Yes.
Tukaserve chai mpaka saa 6:30. Ndio nikamwambia bwana OCS sasa sisi tunaenda. Akaniambia kama mngeweza asubuhi mapema sana. Nikamuuliza mapema kama saa ngapi?
Okay.
Akaniambia saa 11. Nikamwambia ni sawa, tutakuweko. So saa 11 tena nikarudi na chai.
Okay.
Saa 3 nikarudi na chai.
We.
Saa 5 nikarudi na chai mchana.
Za usiku. Okay.
Now the following day ndio wakaniambia sasa njaa ndio iko sasa.
The following day.
Nikarudi kupika chakula.
Chakula. From your pocket.
Yes please.
Wow.
Saa 7 nikaweza kufika na chakula.
Walikuwa ngapi
Hata siwezi nikajua sababu walikuwa wengi.
walikuwa wengi?
Kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nabeba maji ya kuosha masahani na vikombe, wakikunywa nilikuwa na wasichana wanaosha, tunarudia.
Okay. Okay.
So siwezi nikajua ni wangapi tulikuwa tunaserve, sababu kama mara moja tulikuwa tunabeba chai kama 60 liters.
Okay.
Yeah.
Wow.
So ikakuwa hivyo.
Wow. Wajua nilipokuuliza kwamba kama ulikuwa unawaserve umepika from your pocket, kuna mtu anasema ni kwa sababu anajiweza, pengine ndio maana ameweza kupika haraka haraka na kwenda. Maoni yako ni yapi kwa mtu ambaye pengine anaamini kwamba lazima ujiweze ndio uweze kusaidia?
Hakuna mtu anaweza kujiweza ili asaidie, na hakuna mtu hawezi kusaidia.
Yes. Okay.
Kwa maana kama wakati huo kuna watu walijitolea wakakimbia kwa mahospitali na wakatoa damu.
Yes.
Hakuna mtu mwenye hana damu.
Okay.
Kila mtu ako na damu anaweza toa. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye hawezi pata kitu ya kusaidia naye.
Okay.
Na hata mwenye anaona kama huyu anasaidia sababu ako naye, siwezi nikasema sina, kwa maana nilikuwa naye hiyo yenye nilisaidia naye, lakini sio ati sababu iko excess.
Okay.
Ingine unajinyima.
You just have a forgiving heart. I mean, a giving heart. Okay.
Unajinyima, unasaidia mahali penye inawezekana.
Ndio. Kwa kawaida huwa tunaambiwa kwamba kukitokea na mashambulizi kama haya, watu wakijaribu sana kuketi mbali.
Inakuwaje kwamba ulikuwa mjasiri kiwango fulani kwamba unataka kuingia mle ndani na ku actually, serve these people?
Wakati huo mimi sikukuwa naona kuna shida yoyote. Sikuwa naona maisha yangu iko hatarini.
Yeah.
Nilikuwa naona vile wale wanahitaji pia kukula ili waweze kuendelea na kazi yenye wanafanya.
Wapate nguvu. Okay.
Sikukaa hapo hata dakika moja nikafikiria maisha yangu iko hatarini. Isipokuwa wakati mmoja kulikuwa na malipuo mingi sana.
Okay.
A lot of shooting.
Okay.
Sisi tulikuwa pande ya university.
Okay.
But because of the echo, tulikuwa tunasikia kama sasa wako pande ya barabara Shiromolin wanakuja.
Okay.
Lakini polisi wakatuambia hapana, hiyo ni echo. Bado ni huko ndani kuna shooting. So sisi tukaendelea.
Oh, wow. Grace Wamboi Odongo anasema penye nia kuna njia, ukitaka kusaidia utasaidia, lakini kama hutaki utatoa sababu nyingi. Kwa mfuko wake akapika chai, mchana wanahitaji chakula. Dina alikuwa mle ndani, yani 3 meals kwa siku ngapi mami?
Siku mbili.
Siku mbili mfululizo. Wow. Okay. Niko naye ndani ya studio, atakuwa anatuelezea baadaye kidogo ni vipi pia aliweza kuathirika katika mchafuko wa kisiasa. Ni kitu gani alipitia huo wakati 2007. Studio niko naye Bi Grace Wamboi Odongo, mama ambaye kwa kweli tuweze kusema kwamba si binafsi, aliamua licha ya kwamba kuna mashambulizi katika hoteli ya Dusit, ataingia kwa nyumba yake kwa bajeti yake, kwa mfuko wake, akapika chai. Kaona chai hamna, haitoweza, akarudi akapika chakula cha mchana mpaka dina. Mami, ulikuwa pale kwa siku ngapi by the way?
Nilikuwa huko kwa siku mbili.
Ulikuwa pale kwa siku mbili?
Yes.
Okay. Wow, ulikuwa unapika chakula gani?
Chakula niliwapikia wali. Nikawapikia nyama.
Afisa wa polisi wanashiba na wali kweli?
Nikawapikia ugali.
Okay.
Nikapika mboga.
Okay. Wow, balanced diet. God bless you.
Thank you.
So hapo awali nilikuwa na soma story yako, semekana kwamba safari moja uliweza kuhusika katika mchafuko wa kisiasa 2007. Kuliendaje?
2007, I was doing my business in Kisumu. I'm married in Nyanza.
Oh, really? Odongo?
Yes.
Okay.
And that's where we were settled. But come 28th of January, from nowhere, people just raided in my premises.
Kwa biashara yako ama nyumbani?
Mi huishi kwa biashara.
Okay, okay. Okay. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Guest home.
Okay.
Yes. So wakakuja wakabeba kila kitu, wakarudi wakachoma. Ndio niliweza kuhama huko, ndio ilinisababisha kuhama, sio kuweza, ni kusababishwa.
Okay. Sio kupenda. Okay. Mume wako alikuwa wapi mkianza kuchomewa nyumba?
Alikuwa huko mahali penye kulikuwa kunachomwa.
Okay. Akiambia bwana, unajua kwa sababu nilikuwa ni ukabila ama ilikuwa tu
Okay, walikuwa wanasema mimi ni Mkikuyu na mzee ni Mjaluo.
na mzee ni Mjaluo?
Lakini mimi nafikiria pia watu walipitisha kiwango ile inafaa, sababu sasa hiyo sio ukabila, ilikuwa tu ni
Okay. Chuki. Okay.
yeah.
Okay. Kuna mtu katika familia yako ambaye aliweza pengine umia, kuathirika kwa vyovyote vile?
Hakuna mtu aliumia kwa hiyo wakati, lakini bwana yangu baada ya kuhama kutoka Kisumu aligonjeka na kufikia mwaka wa 2017 akaaga. My mom also was there.
Oh.
Pia vile tulikuja Nairobi aligonjeka na akaaga. Kwa hivyo waliumia kidani.
Really? High blood pressure?
Like my husband alipata high blood pressure, akapata diabetes, akarudi akapata cancer.
Oh.
My mom pia akapata cancer.
Okay.
Yeah.
Oh, I'm so sorry, mom.
It's okay.
Kwa hivyo ilikuwa ni yani ina flash.
Thank you.
Unaona maisha ya wapendwa wako ikibadilika.
Yeah.
So waliaga dunia the same mwaka mmoja.
My mom aliaga 2012, my husband 2017.
Okay. Okay.
Lakini by a strange coincidence, on the same date, the same month, because my mom died on 18th of June, my husband died on 18th of June.
Okay. Different years, but Same date, same month.
Different years, but Same day, Same month.
Oh dear. Pole sana mama. Una watoto mami?
Asante. Niko na watoto wawili.
Okay. Umri gani?
28 and 27.
Okay.
Yeah.
Okay.
A son and a daughter.
A son and a daughter. Waliweza kuathirika pia ama walikuwa wanaishi Nairobi mkiishi Kisumu?
Walikuwa wanasomea Uganda.
Okay.
So nilikuwa nishawarudisha shule.
Oh, thank God.
So they were not found at home.
Okay.
Lakini still they were affected a lot.
Of course. Hii ndio mahali umejua home. Kuna jirani yoyote unayemjua, rafiki yako yoyote ambaye aliweza kuathirika?
Ni watu wengi sana. Wale marafiki zangu wengi. Yeah.
Okay. And you yourself uliweza kupata usaidizi, like kwenda kwa mshauri, kwenda kushauriwa, baada ya mchafuko wa kisiasa, kumpoteza mama, kumpoteza mume wako?
Hapana.
You're strong like that.
Ni Mungu.
Okay.
God can give you strength to bear anything.
Okay. Okay. Okay.